Nice na sound vizuri kabisa. Hiyo ni Tenzi za Rohoni, inaitwa Karibu na Wewe. Yeah. Tunaanza naye hivi kama hivi kama hivi kama hivi kama hivi kama hivi kama hivi. Rehema Simfukwe, karibu sana.
Mhm. Asante sana.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hivi kama ukipewa nafasi ya kubadilisha jina, yaani mtu akakupa nafasi ya kubadilisha jina, utachagua jina gani? Yaani mtu akakwambia sasa tunataka hili jina la Rehema ulitoe alafu uchague lingine, ungechagua jina gani?
Kiukweli nalipenda sana.
Unalipenda?
Nalipenda kwa sababu pia linawachanganyaga watu.
Yeah.
Wanashindwa kuelewa kwamba Rehema Mkristo, Muislamu. Kwa hiyo
Muislam. Na tuanzie hapo labda,
mhm.
kama hivyo ulivyozungumza kwamba whether ni sometimes ni la Kikristo au la Kiislam.
Mhm.
Ni I mean, Genesis ya kwako ni Mkristo au ulitokea upande mwingine ukaja huko? Ilikuwaje hapo?
Yeah. Sisi familia yetu tumezaliwa kwenye origin ya Kiislamu.
Yeah.
Yeah. Wazazi wangu wakati wanaoana walioana kwenye dini ya Kiislamu.
Oh.
Kwa kwetu tumezaliwa watatu, niko mimi na dada zangu.
Yeah.
Mimi ni wa mwisho.
Mwisho.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo wote tumezaliwa kwenye Uislamu na majina tulipewa Kiislamu.
Islam, Kiislamu, okay.
Yes. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake familia nzima sasa tunamjua Kristo.
Yeah.
Yes, dadangu mmoja ndo bado.
Na mambo bado
Yes, lakini tunaamini neema ya Mungu itamshukia na atakuja pia.
tunaamini. Itakuwa
Lakini origin yetu sisi tulikuwa ni Waislamu.
oh, yeah, okay.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri zaidi. Hivi Zufa Fashion bado anakuvalisha?
Ah. Oh yes.
Yeah.
Mm-hmm.
Bado anaendelea kuku
Yeah, Zofa ni kampuni ya dada yangu ambaye anaitwa Zuena, ambaye akitoka yeye ndo mimi.
yeah. Ah, okay. Unafuata wewe.
Yes, kwa hiyo yeye anapenda sana mambo ya fashion na vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo yes.
Yeah. Na pink inaonekana it's your favorite color.
Why?
Kuna posti moja bwana kwenye WhatsApp niliiona, I mean kwenye Instagram ya kwanza kabisa nafikiri, umevaa gauni fulani kama la Kihindi afu umelinyanyua hivi kwa juu.
Mm. Mm.
Yeah.
Ile ndo nilikuwa naenda kufanya photoshoot mwimbaji binafsi enzi hizo.
Photoshoot kwa mara. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa nikatafuta nilipolitafuta gauni.
Yeah.
Nikaenda kufanya photoshoot hivyo.
Yeah.
Kwa nilikuwa naanza, kwa hiyo nilikuwa natamani, yani sikuwa naelewa nifanyaje na nini.
Yeah. Kuna picha fulani ulikuwa unaiona. Kuna Rehema fulani ulikuwa unamuona.
Mhm. Yes. Kwa hiyo kwa wakati huo nikafanya hivyo.
Aise. Yeah, ukafanya vile. Aise. Bwana, shukrani za pekee kwa Zufa Fashion.
Yeah, ni Zufa huyo, ni Zufa.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, tuko na Rehema Simfukwe, nafikiri umekwisha kuisikia sauti ya kwake. Tuko naye ndani ya studio siku ya leo na tutajifunza mambo mengi, tutakuwa na wakati mzuri sana kuzungumza naye, lakini zaidi tutakuwa tukitazamia kazi yake nzuri kabisa, kazi ya Mungu ambayo anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mhm.
Kwa hiyo kwako wewe unanitazama, lakini kwako wewe ambao unanisikiliza kupitia Bethel Radio, tegemea vitu vizuri zaidi.
Mhm.
Ninaweza nikaanza hivi.
Mm.
Umepiki sana tangia umeanza huduma ya kwako. Nazungumzia chuo, sijui sekondari na somewhere.
Mm.
Yeah, nataka tuende kwenye chanzo.
Mm.
Tukaenda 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 tukafika kama kwenye 2017 18 pale ukapotea.
Mhm.
18 19, alafu sasa hivi umerudi tena kwa kasi kubwa sana.
Mhm.
Na nikitazama hii miaka ambayo kwa namna moja nyingine ulikuwa kimya ni kwa sababu naona kulikuwa kuna tukio hapo, ulivalishwa pete mtoto wa Mungu, kijana mmoja akakuchukua Wakichaga akakuweka ndani, maisha yakaendelea.
Yes.
Hii ikatupa wananchi kujua kwamba probably labda ndoa ilimfanya Rehema akalega kidogo kwenye huduma.
Mhm.
Tukakutana na yale maneno ambayo watu wanazungumzaga, probably labda mtu akiolewa mdada mara nyingi huwa anashiki kihuduma, anayumba kihuduma.
Anayumba. Mm.
Hebu tufanyie clarification kwenye hayo ambayo nimeyasema.
Okay. Huduma nimeanza muda mrefu na nimeanza huduma nikiwa naimba kwaya tangu nimeingia kanisani mwaka 2005 na mwaka jana rasmi ndo nimedrop kwaya.
Yeah. 2005. Okay.
Kwa kipindi chote hicho nilikuwa niko ndani ya kwaya.
Na kwa nini umedrop kwaya mtumishi?
Nimedrop kwa sababu Kwanza nimehama kanisa, yani sio kanisa actually, bado ni Mlutheran, lakini nimehama location nilipokuwa naishi.
Okay. Lutheran, yeah. Ah, okay, yeah.
Kwa sasa hivi ninaishi sehemu nyingine, ninatumika kwenye hiyo madhabahu ya kanisani kwangu, lakini sio kwenye kwaya.
Okay, yeah. Madhabahu, okay, sawa. Okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo tangu 2015 mpaka mwaka jana, yes, nimekuwa nikiimba kwaya.
Jana.
Hata hizo movement ambazo unaziona natoa CD, CD nilifanikiwa kutoa mwaka 2013.
Yeah. 13.
Yes.
Okay.
Lakini nilitoa ni kwa sababu unajua kuna sometimes mtu shijua kwamba okay anaweza kuimba na nini, kuna force fulani inakuwa kubwa sana.
Kuimba, yeah.
Kwa nini utoi? Kwa nini ufanye nini? Kwa hiyo ikanipelekea tu nikafanya, lakini sikuwa nasikia kitu.
Yeah. Kitu ya okay.
Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa nikawa nafanya, nilivyofanya, wakaja watu wa video tukufanyie video na nini. Fine, naitikia, lakini ndani yangu msukumo unakuwa ni mdogo sana.
Mdogo sana, okay.
Kwa nikasema let me wait. Mwaka 2016 nilienda kwa Samiona.
Yeah.
Nilipoenda kwa Samiona nikamwambia bro, nasikia naweza nikafanya kitu.
Yeah.
Kwa nyimbo ya Nisaidie Bwana ni rekodi 2016.
2016 alafu ikaja kutoka 2020.
Yes. Na 20.
Mungu wangu.
Kwa nikarekodi tena, nifika pale nikapata upe, unasikia kama kuna kitu kiko ndani yangu nataka nikitoe. Kwa the first Sama akaniambia okay, ngoja nikae kwenye keyboard. Hebu imba. Kwa siku ile ambayo nilikuwa nafanya kama tunajaribu ndo haijawahi kufutwa.
Haijawahi kufutwa.
Yes. Kwa hiyo Sama akasema okay, tutaitoa.
Ikawa ndo Yeah.
Baada ya pale tukashangaa, ni kitu tutaka kutoa, tunasikia tusubiri. Kitu tutaka kufanya hivi, subiri. Yaani nasikia tusubiri, linatoka hili linaingia hili, nikasema okay, pengine bado wakati, bado wakati.
Yeah.
Kwa hiyo
Mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa pili ndo Mungu alinipa sasa neema ya kurelease audio ya Chanzo rasmi.
Yeah. Ya kurelease ile ya Chanzo. Yeah.
Yes. Kwa hiyo from there ndo nimeona Mungu pia akizidi kuni Yes.
Okay. Kupeleka mahali. Yeah. Kwa hiyo unataka kutueleza kwamba swala la wewe kukaa kimya it wasn't kwamba kwa sababu ulikuwa umeolewa.
Hapana.
Yeah, ilikuwa tu ni swala la muda.
Hapana. Nafikiri ni muda tu, ni muda kwa sababu fine nilikuwa nimeolewa, lakini sio kwamba mume wangu alikuwa ananibana.
Muda. Ah, okay.
He's very supportive.
Supportive.
Yani na alikuwa anatamani nifanye kitu, lakini mimi tu nilikuwa naona kuna kitu bado.
Nikirejelea maneno yako, mume wako is very supportive, bwana anaitwa Bwana Jonathan Isaya. Yuko very supportive.
Yes.
Kuna mentality ambazo watu wako nazo kwamba mtu baada ya kuolewa probably huduma yake inaweza kadrop, lakini kwa hiyo imekuwa tofauti. Nilikuwa natamani sana mazingira, huyu Bwana Jonathan Isaya ulikutana naye maeneo gani?
Isaya nimekutana naye kanisani.
Real.
Yes.
Kwa hiyo unataka kutuambia mabinti kanisani inabidi wawe makini sana.
Nimekutana naye kanisani. Sijui. Okay, kila mtu ana mahali ambako Mungu anamkutanisha na mwenzie.
Exactly.
Wengine kwenye daladala, wengine kwenye mikesha, wengine popote, lakini mume wangu nimekutana naye kanisani.
Yeah. Yeah.
Na alikuwa anakiona kitu nilichonacho pale kanisani, na nilikuwa nikimwambia kwamba unaoa mtu wa aina gani.
Yeah.
Kwa hiyo you have to be very careful kwamba utanieleaje.
Yeah. Yeah.
Na yeye pia alikuwa ameelewa. Kwa hiyo hata kipindi kile cha mahusiano na nini, yes, alikuwa anajua na alikuwa anajitahidi kunisaidia kwenye baadhi ya vitu.
Okay. Mahusiano ya alikuwa anajua.
Kwa hiyo hata mimi naingia kuolewa nilikuwa najua naingia naolewa na mtu wa aina gani, kwa sababu na yeye pia ana huduma.
Okay. Mtu aina gani?
Yes.
Okay. Hiyo imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Niliona ulivalishwa pete bado ukiwa huko nani? Shule. Skuli.
Nilivalishwa pete nikiwa ndo nimemaliza tu chuo.
Chuo, okay.
Yes, hata kugraduate sija graduate.
Yes, ndo kitu ambacho nilikiona, yeah. Nikasema ulikuwa unaamsha amsha.
No, actually mimi nilimuomba Mungu niolewe mapema.
Yeah, ndio. Oh, sawa sawa.
Yes.
The difference between kabla hujaolewa na baada umeolewa, ukiangalia huduma yako, utofauti ukoje?
Yeah, utofauti upo kwa sababu sasa hivi nimeolewa.
Yeah.
Sijamli vitu.
Okay.
Namsikiza Roho Mtakatifu ananiambia nini, lakini pia lazima nikae chini na mwenzangu tunajadiliana kwamba mume wangu kuna hiki, mume wangu kuna hiki.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tofauti na mwanzoni naweza tu nikapata kitu nafumuka brr, unaenda yani hivyo.
Ukipata moto tu.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza, lakini pia tofauti ya pili, nina mwenzangu ambaye ananishika mkono na kuniombea.
Wow.
That's very nice thing.
It sound powerful.
Kwa hiyo nina mtu ambaye Anajua ninapoanguka, anajua ninapolia, anajua ninapocheka, anajua leo mke wangu yuko vizuri, anajua leo mke wangu hayuko vizuri.
Yeah. Yeah. Wow.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti.
Okay.
Tofauti na mwanzo naweza nikawa naenda kuhudumu na stress, alafu pengine nobody knows kwamba nina stress.
Yeah. Stress, okay.
Lakini sasa hivi kama nina stress, mume wangu anajua okay, mke wangu ana stress, kwa hiyo ananikam kabla sijaenda kupanda.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo that's the different.
I say SirMbezi, sijui Edward, muoe jamani. Mnaweza mkawa mnakuja hapa studio mna stress kumbe za nani hizo. Sijui mmesikia jamani. Tuoe jamani, na mfinanga uoe.
Yeah.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ambapo unatusikiliza, tuko na Rehema Simfukwe na kuna vitu vingi sana ambavyo leo tunatamani kuvijua kutoka kwake. 2016 ulipata msukumo wa kwenda kufanya kazi na Sam Yona.
Yona.
Taarifa ambazo ziko mjini, watu wengi wanasema mziki wa Sam Yona ni mgumu sana. Sijui kama nawe ushawahi kusikia.
Yes.
Afadhali umeconfirm mama, asante sana.
Yeah.
Wanasema mziki wa Sam Yona is very difficult. Yule jamaa anafanya mziki mmoja mgumu sana, sio wa nchi. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutoka, au mziki wako unakuwa ni mgumu kueleweka mtaani kwa ajili ya mambo anayoyafanya.
Yes.
Courage ya kufanya mziki na Sam Yona ilitokea wapi ukilinganisha na hizi comment ambazo nimekueleza ama watu wanazisema?
Yes. Hilo mimi nimelisikia kwa sababu mimi Sam Yona nimefahamiana naye wakati tunafanya project ya Dada Minza, Dada Josephine Minza, nikiwa mdogo sana, nilikuwa sijui niko form 2 if not form 3.
Yeah. Okay.
Kwa from there alinisikia nikiimba, akaniambia dogo una katoni fulani hivi, maintain hapo. Hata mimi sijui maana ya toni.
Yeah.
Nikaa tu namsikiliza nikasema okay. Lakini bado tukawa tunaendelea tukikutana, ananifurahia, ananielekeza vitu. Kwa hiyo nikawa na mimi najikuta namuelewa. Kweli nimesikia sana kwamba Sam Yona, miziki ya Sam Yona haitoki, yani nini.
Na muziki migumu. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli hivyo vitu vinaongeleka vipo, lakini nilikuwa nikivisikia.
Yeah.
Na sometimes unajua ukisikia kitu unaingiwa na hofu.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo nikaa namwambia Mungu, mimi siamini hayo maneno kweli kwamba mziki wa Sam sijui mgumu na nini.
Yeah. Mgumu, yeah.
Fine ni mgumu, lakini kwa utukufu wa Mungu ni mzuri.
Mzuri, yeah.
Kwa hiyo ninaamini Mungu wakati wako ukifika, hata kama kitu hakieleweki kitaeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nilipata hiyo courage, na nikifika kwa Sam, to be honest, najisikia niko huru sana.
Yeah. Huru zaidi, yeah.
Yes, namuelezea bro, natamani tufanye hivi, natamani tufanye, naye ananishauri kwamba hapa mdogo wangu tufanye 1 2 3.
Hivi.
Kwa toni yako tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, tufanye hiki na hiki na hiki, fine.
Hiki na hiki, okay.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, lakini pia kitu ambacho nimejifunza ni kuombea hicho kitu.
Yeah.
Kwa sababu unajua watu wanavyoongea muziki fulani ni mgumu sana, hautoki.
Mgumu.
Hayo ni maneno. Na ardhi inasikia na anga inasikia na inakamata.
Yeah, ni kweli. Yeah. That's nice.
Kwa you have to break it. Kwa to be honest, hata mume wangu sikumshirikisha, lakini nilikuwa nikiomba.
Ukiomba ngea hayo maneno.
Naambia Mungu, najua watu wanaongea 1 2 3 4 5.
Yeah.
Najua watu wanategemea 1 2 3, lakini kwangu naomba iwe tofauti.
Mtatu. Let it be different.
Yes. Kwa hiyo mtu kufanya muziki mgumu au ni vipi, sio kwamba muziki ni mgumu.
That's nice.
Isipokuwa sisi ndo hatuelewi.
Inaelekea si wenyewe ndo wagumu, wasikilizaji wagumu.
Ndo hatuelewi. Yes, lakini ninamshukuru Mungu, mimi nilipata amani ya kufanya kazi na Sam Yona na nimeona Mungu ananisaidia.
Yeah. Okay. Na of course things doing great. Watu wamekupokea mtumishi wa Mungu. Ila Yona bwana, Sam Yona akishika kinanda lile, yani vile vidole vinaweza vikakaa mwanzo wa kinanda mpaka katikati. Ndo kodi hiyo imeshikwa. Unauliza blaza, hii ni diminish ya ngapi?
Yani, yeah, he's amazing kwa kweli sana sana.
Yeah, yuko vizuri by the way. Mimi tulikuwepo juzi kwenye ile event ya Anza na Bwana pale Kijitonyama. Of course, nilipata neema kipindi nyewe mnapanda mkatengeneza wingu, kwa hiyo mimi nikaja kuogelea kwenye lile. Unajua kwenye utumishi kuna namna mwenzako ana struggle huko, afu unakuja kuogelea tu juu kwa juu. Yeah. Okay, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, tunaendelea kukukaribisha zaidi na zaidi, ambaye unamsikia sauti ya kwake anaitwa Rehema Simfukwe. Tunaendelea kumtambua na tunaendelea kumjua zaidi. Twende tukasikilize nyimbo ambayo Nisaidie Bwana, Nisaidie Bwana, alafu nikirudi nitakupa shutuma zako ya huu wimbo. Vijana wanazungumza huko mtaani na hatutakiwi kukaa nazo.
Sawa.
Anaitwa Rehema Simfukwe, nyimbo yake inaitwa Nisaidie Bwana. Hii nyimbo vile vile unaweza ukaipata kupitia YouTube channel ya kwake, iko pale, unaweza ukafika uka comment, uka like, bila kusahau kusubscribe na mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi. Inaitwa Nisaidie Bwana. Asaidiwe kwenye nini au usaidiwe kwenye nini? Ngoja tukasikilize na things zitakuwa zimekaa nzuri kabisa.
Amen.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mambo sasa ngoja nikuletee kashfa.
Amina.
In fact sio kashfa ila ni comment. Watu wanasema bwana wewe uliimba huu wimbo Nisaidie Bwana, alafu umekaa kwenye gari moja matata sana.
Okay.
Watu wakasema huu msaada huyu jamaa anataka wa nini?
Anautolea wapi?
Maana ulikuwa umelala hivi mama yangu, gari ile imepigwa krimu ya kutosha, nisaidie bwana. Msaada nautaka wapi huyu?
Okay.
Yeah, au the idea labda director na vitu vingine kama hivyo. Una hemu tupe tukusikie labda vijana wanaweza kalizika.
Okay.
Yeah.
Nafikiri hata hao walikuwa wanawaza kama mimi nilichokuwa nakiwaza.
Yeah. Yeah, okay.
Wakati nafikiria unajua ukisikiza kitu unakuwa unawish, wow, hapa niwe sasa kwenye mlima pale nidondoke, nifanye nini, lakini wakati tu nimepeleka mawazo kwa director Ensa,
Yeah. Ndondoke. Director, okay. Yeah.
yakaja na kitu kingine tofauti kabisa.
Tofauti, yeah.
So nikanamwambia bro, mbona kama hichi kitu hakiendani, yani au mimi ndo sielewi, kwa sababu pia inabidi niwe mpole kwa sababu ndo naanza safari.
Akiendani, yeah. Sielewi. Yeah, exactly.
Kwa hiyo inawezekana waliokutangulia amekutangulia tu.
Yeah. Waliokutangulia, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo
That's very true.
nikanamwambia mbona kama hichi kitu hakiendani na kitu ambacho nimekiimba humu ndani. Aliniuliza swali moja, akaniambia ina maana wanao feel giving up ni wanaoishi maisha machungu tu, maisha ya yani wanaoishi kwenye misitu, kwenye nini, kwenye nini.
Yeah. Misitu tu, yeah.
Nikamwambia okay, kwa hiyo unataka kusemaje? Akaniambia fine, message inaonyesha kabisa kwamba mtu upo kwenye mazingira magumu, lakini kuwa kwenye mazingira mazuri haimaanishi kwamba hauna kitu kinachokusumbua.
Mazingira magumu, yeah. Yeah.
Akaniambia kuna watu wengi tu wanaishi kwenye mazingira maisha mazuri, wanatoka wamepaka makeup and everything, lakini kuna kitu kinawasumbua.
Magumu. Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Na akasema nyimbo ambayo umeimba haimaanishi kwamba hauja specify ni nini kinachokusumbua.
Oh. Ah.
Yani haujaelezea ni nini kinachokusumbua.
Nini kinachokusumbua?
Yani kwamba I feel like giving up. Do you know nina feel giving up kwenye nini?
Ah. Kwenye nini? Okay.
I have money, lakini kuna sehemu I feel like giving up.
Yeah.
Nina gari zuri, pengine sina mtoto.
Yeah. Yeah, exactly, ni kweli.
Nina maisha mazuri, pengine sina mume.
Zuri. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ku feel like giving up it doesn't mean kwamba nikae kwenye kijumba cha miti miti. Kwa unaweza kukaa kwenye nyumba yako fresh kabisa nzuri, umependeza, lakini kuna engo umekamatwa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
So that was his point.
Okay.
Na tukakaa chini tukasema okay.
Okay. Tunaweza tukaja na hii.
Yeah, kwa sababu pia akasema kwa Watanzania wengi, sio tu Watanzania, watu wengi wakisikia watakuwa wameshatengeneza picha kwamba hapa lazima watatoa picha fulani hivi, video ya huzuni sana.
Yeah. Yeah. Takuja hapa na dela lako.
Sasa akasema let's do it different.
Yeah, okay.
Watu usikitoe kile kitu ambacho watu wanakifikiria, tufikirie tena kwa namna nyingine.
Yeah, ni kweli, kweli. Yeah, nyingine zaidi itakuwa nzuri.
Fine, ni kweli you feel like giving up, lakini hauja specify kwenye kitu gani.
Kwenye eneo gani?
Kila mtu ana feel like giving up. Hata wewe kaka Mfinanga kuna sehemu umekamatwa.
Yeah, of course niko yeah. Usiongee mama.
Lakini look at yourself. You look smart.
Yani hakuna mtu I'm look smart.
You look smart, lakini kuna sehemu pengine umekamatwa.
Umeona jamani? Yeah, kuna yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes, that kwa hiyo ndo ilikuwa idea ya kaka Ensa.
Ndio ilikuwa idea kubwa kabisa. Tupande ndege moja kubwa sana turuke pap, tunafika mpaka kuna eneo moja linaitwa Tafes. Yeah. Mchango wa Tafes kwenye huduma ya kwako.
Okay.
Specifically tukizungumzia Tafes, tunazungumzia Tafes FM.
Yes.
Unaweza ukazungumza maneno gani? Na wanakusikiliza wana Tafes wengi tu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Tafes FM.
Yeah.
Tafes FM ina mchango mkubwa sana kwangu kwa sababu wakati nimeingia chuo mwaka wa kwanza sikufanya sana huduma kwa sababu nilikuwa naenda narudi nyumbani, kwa hiyo sikupata muda sana wa kukaa pale chuo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kuanzia mwaka wa pili niliweza kukaa pale, kwa niliinvest pia muda wangu nikiwa na Zoravo.
Yeah. Yeah, Zoravo. Na huyo mtu yuko hapa tutamzungumzia. Mtu zungumza kwanza, afu tutazungumza habari ya Zoravo.
Nikiwa na Zoravo, kwa hiyo amenipush tu sana wakati niko chuo.
Yeah.
Ray, you can do it. Ray, unazingua. Ray, vipi?
Yeah.
Ray, utaongoza leo ibada. Ray, minister. Nitaselema na kuminister ndo nini? Unaniambia kitu gani yani hivyo. Kwa hiyo kuongea kwa uwazi kabisa, kuna tongotongo amenitoa Zoravo.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Yeah, kuna tongotongo tu nyingi amenitoa, na niwe tu mkweli, amenisaidia vitu vingi wakati niko chuo.
Yeah. Toa Zoravo, okay. Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, amenisaidia sana.
Uelewi, okay.
Na IFM Tafes imenisaidia sana kwa sababu imenipa pia platform ya
Yeah. Platform na hapo nataka kwenye platform nilikuwa nataka tuzungumzie issue ya heavy worship.
amenipa, yes, kuna hiyo platform ya Heavy Worship.
Yeah.
Imenisaidia.
Nakusaidia.
Yes. Na hata nyimbo ya Q for the first time niliintroduce IFM Tafes.
We.
Yes.
Hivi ile Nina Kiu Nawe ni ya kwako?
Yes.
Ah, ile nyimbo inaimbwa ndugu yangu.
Yes, niliintroduce IFM Tafes mwaka 2016. Tulikuwa tuko mazoezi, niko na kina Zoravo.
Okay. Yeah.
Niko na wenzangu, kwanza tulikuwa tumewahi, tulikuwa tumekaa tu kwenye kibustani fulani hivi nje. Nikamwambia mimi kuna kitu nasikia, hebu tufanyeni.
Yeah.
Kwa tukafanya, tukaingia zoezi, tulikuwa tunaenda kudumu VCCT that next Sunday.
Yeah. Next time, okay.
Kwa Zoravo akasema tuimbe nyimbo gani? Mmoja akasema kuna nyimbo fulani hivi ya Kiu, Rehema akatufundisha tufanye. Kwa tukaanza kuelekezana pale, tukaanza kufundisha. Hata mimi sijui sauti zinaimbwaje.
Naimbaje, okay.
Nimetoa tu kitu, Zoravo endelea. Kwa from there tukafanya, kwa tulivyoimba tu mara ya kwanza VCCT ndio ikaanza kuvuma, nina kiu nawe, nina kiu nawe, nina kiu nawe.
Ikaanza kuimbwa. Yeah, of course, ni nyimbo inayoimbwa.
Yes. Lakini IFM Tafes ninashukuru sana kwa kweli, ina mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu.
Yeah, okay. Yeah. Hebu mwambie Zoravo maneno mazuri angalau hata yani kumshukuru tu sio mbaya.
Zoravo, I appreciate you brother, na unajua ninakupenda.
Yeah. Yeah.
I say, ninakushukuru.
Enzi za kuna nyimbo moja niliona mnaimba mkiwa mko DPC na Zoravo, nafikiri ni anaitwa Dietrich Hadron, sijui yule jamaa.
He is able.
Hizebo ya. Enzi ya Hizebo.
Yes, yani Zoravo amenisaidia.
Ete hiyo imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Na kupiga kinanda siku hizi tumeacha au tunaendelea?
Sure.
Maana hujaendeleza ile profession yako kupiga.
Kiukweli yeah.
Kuna watu unajua, msikilizaji wa Bethel Radio, Rehema anapiga kinanda sasa hatuelewi, tunataka atupe hapo kwamba anaendelea au ameacha siku hizi. Yeah.
Yani nikishika hivi, yani najua tu kimoja.
Yeah.
Nitakuwa na transpose tu.
Transpose.
Yani if of course napenda sana, napenda sana siku moja yani niwe naimba huku na play kinanda.
Unapenda, okay. Una. Yeah.
Mambo tu yamekuwa mengi na muda ni mchache, lakini ninaamini Mungu akitupa nafasi nitarudi nifanye vizuri zaidi.
Na muda mchache lakini utafanya. Yeah, hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Yes, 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 yes.
Tuko na Rehema Simfukwe na anaendelea kutujuza mambo mengi sana. Kikubwa zaidi, msikilizaji na mtazamaji wa Bethel Radio, Rehema Simfukwe ni miongoni mwa waimbaji wazuri sana katika nchi yetu ya Tanzania by the way. Na leo hii hata tukizungumzia Kiingereza sijui sana, lakini female best, I mean, is it female? Ni female, yeah? Yeah, female best vocal. Vocalist, yeah. Tunaweza tukamtaja Rehema Simfukwe kama ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwa wewe unanitazama, lakini kwa wewe unanisikiliza vile vile, anapatikana katika namna tofauti tofauti. Unaweza ukamjua zaidi kupitia Instagram page yake, Rehema Simfukwe, lakini vile vile ana YouTube channel ya kwake kwa jina Rehema Simfukwe.
Yes.
Yeah. Sijajua kama Facebook bado upo au ulishaacha, bado upo kule?
Yes, nipo, nipo, nipo ya Rehema.
Yeah. Sana.
Yeah, of course. Hapa pameshakuwa nyumbani sasa.
Yeah, hapa pameshakuwa nyumbani kabisa. Karibu sana big bro.
Yes. Thank you sana. Asante sana, nimekaribia na nimefurahi kuwepo humu ndani.
Yeah.
Hakika tumeona Mungu tena.
Yeah, kwa mara nyingine tena. Okay, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha mziki unakaa vizuri kama mpiga bezi.
Yes. Yeah.
Hebu tupe experience ya kwako kufanya kazi na Rehema, imekaaje?
Oh, of course kwanza namshukuru Mungu.
Yeah.
Hii ni madhabahu yangu ya kwanza since I back to Jesus.
Oh, wow. Yeah, yeah.
So namshukuru Mungu kwa kweli, imekuwa ni neema ya kipekee.
Yeah.
Hata kipindi ambacho walikuwa wananitafuta, Rehema mwenyewe alikuwa na wasiwasi, maana alikuwa anaogopa.
Tafuta yeah. Inakuwaje?
Alikuwa na, yani kuna namna mpaka sasa hivi najitahidi kidogo kumuondoa uoga.
Yeah.
Sasa nitakuweza kweli, itakuwaje? But I thank God, it's God time.
Yeah. Yeah, of course, kabisa.
Unajua kwa wakati wa Mungu, Mungu mwenyewe anaachilia neema yake, na imekuwa ni rahisi na nimekuwa baraka kwao na wao wamekuwa baraka kwangu.
Yeah. Ni kweli. That's true. That's true. Yeah.
I thank God for real.
Yeah, of course. Imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Sawa sawa. Katika kupangilia wimbo wa Chanzo, kuna magumu yoyote mlikutana nayo hapo katikati, arrangement na yule kaka yetu mkubwa MD, how was it?
Yes, of course.
Na yule jamaa inasemekana anafanya muziki migumu.
Of course. Miziki yote ni migumu, lakini inategemea na wewe sikio lako.
Yeah. Yeah.
Lakini changamoto ambayo tulikuwa tumeipata, tulikuwa tushaanza arrangement before.
Yeah. Yeah.
Yeye akawa amekuja akawa anatusikiliza, then akasema anyway nitawa discourage kidogo, lakini naomba mnivumilie kwa sababu tunataka tutengeneze kitu kizuri.
Yeah. Kidogo. Yeah. Yeah. Kitu kizuri.
For me, mi nilifurahi kwa sababu mi napenda kitu kizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye akaenda kufanya arrangement, then next Wiki ilivyofuata tukaanza tukisikiliza, akatuelekeza.
Menti. Yeah. Yeah. Hey.
Mimi binafsi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuikubali, nikasema hey brother, hii ni the best kwa ibada, tutaifanya hii kabisa.
This is the best one. Okay. Yeah. Okay.
Na by the way, Rehema ni minister wa kwanza kufanya live recording ya nyimbo 4.
Yeah. Seriously.
Like serious, hakuna mtu anayeweza kufanya live recording ya nyimbo 4.
Hakuna. Hakuna.
But ni Mungu mwenyewe aliachilia hiyo kitu kwa wakati wake.
Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Mwisho wa siku imekuwa vizuri na music, yani ukisikiliza everything viko on the best.
Ikawa vizuri zaidi. Mambo yamekaa vizuri. Yeah, of course. Siku ile pale nani Kijito pale, sikio Kijito nyama ile anza na Bwana.
Yeah. Oh.
Kuna watu walikuwa wanakuja na vitu vilikuwa kama vilii vile, you don't feel the sound.
Yeah.
Lakini bro, mlivyoingia na ile crew yenu na yule jamaa mwenye kipara chake.
Yeah. Sam bwana, Sam Mungu ameweka mafuta ndani yake.
Mafuta mengi.
Na yeah, sure.
Kinanda tukakisikia cha kwanza, cha pili, bezi tukawa tunalisikia. Yaani kila kitu tukirudi kwenye track ya kwake.
Sure. Yeah.
Yeah.
Hiyo inatokana na experience na pia una nini ambacho umekibeba.
Okay.
Ukishajua umekibeba nini, umebeba ibada, basi hauendi kuperform, unaenda kufanya ibada.
Yeah. Ada.
Kwa hiyo kwa sisi kuna wenzetu ambao walitutangulia. Sisi tulikuwa tunawasikiliza na tulikuwa tunasikiliza ibada inavyoenda, tukawa tunajua okay, watu wanatakiwa wahudumiwe.
Yeah, okay.
Namna ya kuhudumia watu hatutaki kuperform.
Wahudumiwe, yeah. Tunawahudumiaje hawa watu?
Natakiwa kwanza Roho Mtakatifu a overflow kwa yule mtu ambaye tunamsindikiza, ambaye ni nani?
Yeah. Yeah.
Ni Rehema.
Yeah, okay.
Then kwa sisi ambao tunamback, we have kuwa chini.
See. Yeah.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya.
Okay.
Almost tulishuka chini, Rehema akawa pale juu, Mungu akawa kwanza zaidi, Roho Mtakatifu akatushika.
Na kweli mlifanikiwa. Yes. Akawa juu. Yeah. Akatake over, tukaloa uweponi.
Basi ibada ndio ikawa vile na tukaanza mwaka na Bwana.
Umetisha sana kamanda, umetisha sana. Mimi nikushukuru sana. Ise, sauti tunayoisikia ni ya kwake Ima Bezi, miongoni mwa watu ambao wako kwenye swala zima la instrument, upigaji wa vyombo, akiwa anapiga amini gitaa la bass na mambo yanakuwa yanakaa vizuri. Nikushukuru sana Ima Bezi. Mungu akubariki sana.
Thank you so much, brother.
Swali langu la pili kutoka mwisho. Rehema, tuna uhaba wa waimbaji wa kike. Yaani mnahesabika. Bella Kombo, sijui nani, nani, Rehema Simfukwe. Tatizo liko wapi na wewe kama mwanadada una jitihada gani kuhakikisha unawavuta walio wengi zaidi?
Hicho ni moja ya kitu of course ambacho kinaniuma. Hata nikiendaga kufanyiwa interview nikiulizwa, yani huwa najisikia vibaya kwa sababu kuna sehemu nafikiri tumepwaya.
Okay.
Na kuna siku nilikuwa naongea na Bella. Nikamwambia Bella, kwani tunakwama wapi?
Ndio.
Kwa nini wenzetu wakifanya kitu, wenzetu yani wakaka wakifanya kitu wanakipush, utafikiri yani mfano Zoravu akifanya kitu, Paul atakipush kama ni cha kwake, John atakipush kama ni cha kwake, fulani atakipush kama ni cha kwake.
Push kweli mambo yanaenda. Yeah. Push kama cha kwake.
Why not us? Yani sisi tunakwamia wapi? Akaniambia inabidi tuanze.
Yeah, okay.
Inabidi kama tumefahamu kwamba kuna shida, lazima tuanzie hapo.
Yeah. Tuitatue. Yeah.
Unajua of course kwa sisi kwa wadada mara nyingi kukaa pamoja ni jambo la nadra sana.
Yeah, ni kweli.
Na tukakaa pamoja, lakini baada tu ya muda mfupi ni ngumu sana kumuelewa mwanamke.
Yeah. Yeah, mwanamke, yeah.
Ya, mara nyingi mimi nakuaga na mabinti, kwa hiyo ninaelewa challenges zilizopo.
Naelewa.
Sometimes ni ngumu ku appreciate kitu ambacho mwingine anakifanya, lakini we have to appreciate each other kwa sababu tuko tofauti.
Anakifanya, ni kweli. Na anyway.
Siwezi nikajilazimisha nikawa kama Bella Kombo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
She's unique na ni yeye.
Yeah. Ni yeye.
Kwa na mimi ni mimi. Kwa lazima tusapotiane. Kwa hicho kitu kipo ni kweli, lakini tumuombe Mungu, ninaamini Mungu ana mpango mzuri.
Ah, ni kweli. Yeah.
Kama watu wanakiongelea basi ninaamini kuna namna ambayo Mungu anaitengeneza kwa ajili ya kuja kutusaidia na sisi ministers wa kike.
Nzuri. Yeah. Okay. Sawa sawa. Okay, hiyo imekaa vizuri vizuri zaidi. Mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio, tuko katika nyakati za mwishoni mwishoni kabisa, na maswali yangu hapa kama matatu, manne, matano, sita, saba, nane, tisa, 10 ya kumuuliza Rehema ya haraka haraka ya, lakini tuseme tu kwamba nyimbo ambayo tulitoka kuisikiliza na Roho Mtakatifu akainterrupt hapo katikati inaitwa Chanzo. Nyimbo Chanzo vile vile inapatikana kwenye YouTube channel ya Rehema Simfukwe, unaweza ukafika pale na mambo yakakaa vizuri zaidi.
Yes.
Kuna mtu aliniuliza hujaweka kwenye Audiomack ile sijui Spotify sijui Boomplay, ulikuwa na mpango gani?
Boomplay.
Hilo ni swali kabisa, kuna mwanadada na cha kushangaza zaidi nilijua tukikunani wewe watu wengi ambao watakuwa interested watakuwa labda ni jinsia nyingine, kama ilivyozoeleka mara nyingi kitu cha mwanaume kinakuwa Supported sana na wanawake, kitu cha mwanamke kinakuwa supported sana na wanaume, lakini to you is different. Nimeona wadada wengi sana wakirespond kwamba Rehema anakuja, wamekuwa so excited na wengi wanatusikiliza. Lakini miongoni mwa mtu ambaye ametuma swali lake anasema muulize atuzione hizi nyimbo Audiomack, Boomplay, sijui Spotify. Yeah, zinakuja very soon.
Zinakuja very soon, yeah.
Kwa hiyo jamani, mliouliza hilo swali, zinakuja. Sasa haya maswali tunasemaga short answers.
Yeah.
Short answers, yani sitaki hata maelezo.
Sawa.
Tumekuwekea Tasha Cobbs, alafu tukakuwekea na nani tena? Na kugombanisha leo. Tunakuwekea Tasha Cobbs na Martha Mwaipaja. Uchague mtu wa kufanya naye collab.
Tasha Cobbs.
Tasha Cobbs.
Yes.
Na mimi nilitegemea hilo swali kwa sababu nilikuona mahali ukizungumza ulikuwa inspired sana na Tasha Cobbs. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na Tasha Cobbs. Ni kwa sababu labda mnafanana miili au tatizo, I mean, hasa iko wapi hiyo?
No. Nimekuwa tu nikimfuatilia.
Okay.
Yes. Zamani kabisa kati mdogo nilikuwa napenda sana kumsikiza Rebecca Malope.
Rebecca Malope. Yeah, okay.
Nilikuwa napenda sana vile anavyoimba kwa punch. Nikawa najiuliza nitawezaje kuimba kwa punch namna iko.
Yeah, of course. Punch namna hii. Yeah.
Nikawa namsikia na mara nyingi nilikuwa namwangalia anavyoshika microphone anaimba.
Yeah. Yeah.
Kwa nikashangaa baadaye mtu ananiambia, "Rehema, mbona una punch sana?" Hata mimi sielewi. Nasema tu labda kwenye kwaya.
Ilitokea wapi?
Kwa sababu tunaimba sana kwa sauti hivyo.
Yeah, ni kweli.
Lakini nikajua tu kwamba ukikiangalia kitu kwa muda mrefu automatic unajikuta na wewe unakuwa yes.
Kinakuwa cha kwako. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo pia ilinisaidia, lakini baadaye pia nikawa pia so inspired na Tasha Cobbs.
Yeah. Tasha Cobbs ambaye ndo mpaka sasa unamwangalia.
Namwangalia Tasha Cobbs, kina Snatch.
Yeah, akina Snatch.
Yes, naangalia. Kuna vitu najifunza.
Oh, yeah. Okay.
Wametutangulia.
Yeah, ni kweli.
Aliyekutangulia muangalie tu. Kuna kitu amekupita.
Amekutangulia. Yeah, okay.
Yes.
Nje ya kuimba unafanya nini?
Oh, mimi ni mfanya biashara.
Usiniambie yule Mchaga amekuambatanisha na ile roho ya Kichaga. Usiniambie hizo mambo.
Yes, mimi ni mfanya biashara, yani hey.
Okay. Yeah, ile kindakindaki kabisa.
Yes. Yani kinda hey.
Alafu unajua vya kurithishwa waga vinazidi.
Mimi nafanya biashara si.
Okay. Yeah. Ukiitwa ni mpaka watu waweke kwanza hela account ndo unaenda au inakuwaje?
No. No.
Yeah.
Hapana, hamna huo utaratibu.
Au una utaratibu. Okay. Rehema baada ya miaka 5 unamuona wapi?
Mbali sana.
Mbali sana.
Mbali sana.
Sasa hilo sasa hapo emuelezea kidogo dakika moja, mbali sana. Maana hiyo mbali sana kila mtu ukimuuliza mwanangu hivi baada ya miaka 5 unajiona wapi? Kila mtu hilo jibu mbali sana. Unamuona katika dimension gani?
Okay. Kwanza nina matarajio yangu baada ya miaka 5 nifanye ibada nje ya Tanzania.
Yeah. My God.
Yes, ninaamini Mungu atanipeleka huko.
Ushaenda. Umeshaenda ndugu yangu, ndugu yangu umeshaenda.
Yes, yani na hicho
Alafu si nilikuona ulikuwa umeenda Kenya na Gomaka.
yes.
Sasa tayari mtumishi wa Mungu.
Yes, I will. Kwa natamani ndani ya miaka 5 Mungu anisaidie.
Yeah. Yeah. Ushift huko.
Yes, nifanye ibada nje ya Tanzania.
Da, hiyo imekaa vizuri zaidi. Kuna swali hapa limekuja afu likapotea. Roho Mtakatifu, mlilete hilo swali jamani. Yaani kuna swali limekuja hapa likapotea. Msikilizaji wa Bethel Radio, tunamalizia malizia vya mwishoni mwishoni kabisa. Leo tulikuwa tuko na Rehema Simfukwe na tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwake, tumetambua mambo mengi sana kutoka kwake na naamini kabisa kwamba umejifunza mambo mengi sana. Rehema, kabla hili swali limenipotea, nataka uzungumze maneno machache kwa ambaye anakusikiliza hivi sasa, lakini vile vile limekuja. Una management kubwa sana mtumishi wa Mungu. Yaani una timu, unatembea na timu kubwa sana. How did you manage? Hapa nazungumzia tu haraka haraka Heri Mduma, Emmanuel Kalindaga, bila kusahau mume wako ndugu yetu yule Jonathan Isaya, umeona?
Isaya.
Kaka mkubwa hapa. Yaani una timu kubwa sana. Nikikuangaliaga ukijaga kwenye zile event nasema huyu mwanamke anapata wapi punch ya kumanage hii timu?
Mungu.
Yeah.
Okay. Kwanza ni Mungu amenipa.
Amen.
Yani ni Mungu. Ni Mungu amenipa, lakini pia sisi tunaishi kama familia.
Okay. Yeah.
Hilo ni jambo kubwa sana. Yani mfano kakaangu Ima pale akiwa na kitu, mimi siwezi kulala.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Siwezi kulala, yani kama Ima akapata shida, yani siwezi kulala. Kama Mduma akapata shida, siwezi.
Pata shida ya.
Kwa hiyo mbali na huduma, we live as family.
Okay.
Hiyo ndo kitu kikubwa sana kinachotufanya popote tunapoenda tunaenda wote.
Kubwa.
Kwa hiyo tumeshajiwekea hivyo kwamba we live as family.
Family, okay.
Hakuna jitihada za kimwili sana zinazotumika.
Okay, tumika sana.
Yes, lakini Tunaishi kama familia.
Ufamilia unaofanya mnaendesha mambo mengi ya kwenu.
Tunaendesha mambo mengi sana.
Okay. Imekaa vizuri sana jamani. Msikilizaji wa Bethel Radio pamoja na mtazamaji wa hii, amini utakapokwenda kuitazama wewe utakaye kuja kututazama ambaye unatutazama hivi sasa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi, na nikupe tu uwanja ueleze tu yani yaliyoko ndani ya moyo wako.
Yes.
Nakupa dakika moja, yani explain lile ambalo liko na duku duku sijui nini, yani just ji explain. Express yourself.
Yesu anarudi.
Oh, Mungu wangu.
Yesu anarudi. Kwa hiyo
Yeah.
tukae mkao wa utayari kila wakati.
Yeah.